Namshukuru sana mdogo wangu, anapenda sana kufuatilia kongamano, lakini mimi, yeye yuko Dar es Salaam, mimi niko hapa Mwanza. Mimi nilikuja nikawa hapa chini ya kitovu naumwa sana, kuja kwenda Bugando kupimwa, nikaambiwa na saratani ya kizazi. Mdogo wangu akaniambia, dada, nitakwenda kukuombea kwa mchungaji. Nikaenda mimi Bugando, nikatolewa nyama, wakapeleka Dar es Salaam, wakaenda kupima. Majibu yalivyokuja, nikaambiwa saratani huna tena, kwa hiyo vidudu vilivyokuwa vinakula vimekwisha.
Hey!
Namshukuru sana mdogo wangu kuniombea.
Amen.
Jamani, Elizabeth Kato ni kiongozi wetu kanisani huyu. Ndio kiongozi wa ICCN makao makuu.
Anataka aseme kitu baba.
Karibu na
Bwana Yesu asifiwe. Yenyewe ilikuwa hivi, mimi nilikuwa nimewasiliana na dada yangu jana yake usiku, alinipigia simu ndio akawa ameniambia kwamba anaumwa. Siku tatu kabla. Then baada ya hapo akawa ameniambia ameambiwa Butimba ndio ana shida hiyo ya saratani ya kizazi, kwa hiyo amemrifaa aende wapi? Bugando. Basi baada ya siku tatu mimi nikampigia ili niweze kujua taarifa ya Bugando inasemaje. Akaniambia wamechukua kinyama, wamekiotesha, wamesema nirudi baada ya siku 7. Kesho yake ilikuwa Jumapili, mimi nikaenda kanisani. Nilipofika kanisani, prophet akasema kuna mtu hapa, aidha anaitwa Angel au Angela au ana ndugu yake anaitwa Angel au Angela. Nilitoka peke yangu kanisani siku hiyo, nikasimama pale mbele. Akasema wewe ndio una mtu anaitwa Angel? Nikamwambia ndio. Ni nani yako? Nikamwambia ni dadangu. Mwasiliana naye usiku wa kuamkia leo au jana? Nikamwambia ndio, ni jana usiku alinipigia. Ana changamoto gani? Nikamwambia anaumwa. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana ili nijue taarifa za majibu yake imekuwaje. Akaniambia ni kama vile ana shida ya tumbo, kama wamemwambia kuna kansa. Nikamwambia ndio hivyo hivyo unavyosema ndio alivyoniambia. Kwa hiyo ndio ameenda ili apate uhakika wapi Bugando. Akaniambia kamwambie hana tena kansa, amepona. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake, namshukuru Baba kwa ajili yake pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
haleluya. Na wewe unapona leo.
Alafu mimi nilikuwa sijajua kama amepona, mimi alikuwa hajaniambia. Na tangu nimetoka Dar es Salaam sijaonana naye, maana nilipitiliza nikaenda Musoma, ndio maana amesema kwamba kama nimefika nije, ndio nimeingia muda si mrefu tukafika hapa.
Wow. Punga mkono hivi.
Amen.
Kama una ugonjwa wowote kwenye kongamano hili hautakaa tena. Ninajua.
Amen. Amen.
I know.